Afrika ni bara lenye historia kubwa toka enzi hizo za mababu. Ni bara ambalo lina rekodi zake nyingi tu, ikiwemo marais waliokaa madarakani muda mrefu bila kuachia kiti, lakini pia lina kumbukumbu ya marais ambao waliuawa na wengine walipoteza maisha kwa maradhi wakiwa madarakani. Leo tutaangalia orodha ya marais waliokufa wakiwa madarakani. Mwandishi ni Roda Makama, mimi naitwa Omar Zongo. Ukitafuta orodha ya marais waliofia madarakani, wa mwisho kabisa utakutana na jina la Dr. John Pombe Magufuli. John Joseph Pombe Magufuli ni rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameiongoza Tanzania kwa muda wa miaka 6 tangu mwaka 2015. Amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Kulingana na tangazo la aliyekuwa makamu wake wa rais Bi Samia Suluhu Hassan, Dr. Magufuli amefariki majira ya saa 12 jioni siku ya tarehe 17 Machi katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, na hii ilitokana na matatizo ya moyo. Rais Magufuli alianza kuugua tarehe 6 na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya Mzena. Hili ni pigo kubwa kwa Watanzania, kwani Rais Magufuli amefanya mengi mazuri. Kwa sasa taifa Tanzania lipo katika maombolezo ya siku 21. Bendera ya nchi hiyo ikipepea nusu mlingoti. Taratibu za maombolezo zimetangazwa na aliyekuwa makamu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan mara baada ya kutoka kuapa kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Samia Suluhu Hassan anarithi kiti cha Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaingia katika orodha ya rais wa sita kuliongoza taifa hili Tanzania. Na sasa tuangazie marais na viongozi wengine ambao walifariki ama kuuliwa wakiwa madarakani. Tuanze na waliofariki kwa maradhi. Michael Sata alikuwa rais wa Zambia ambaye alifariki madarakani akiwa na umri wa miaka 77 kwa maradhi ambayo hayakuwekwa wazi Oktoba 28 mwaka 2014, na kifo chake kilitokea nchini Uingereza. Uvumi juu ya afya yake ulisambaa nchini Zambia. Kukosekana kwake katika shughuli kubwa za kitaifa kuliibua wasiwasi wa afya yake, ingawa msemaji wake alisema alikuwa katika afya nzuri kabisa. Mwingine ni Meles Zenawi Asres, alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia kuanzia mwaka 1995 hadi kifo chake kilipotokea mwaka 2012. Kuanzia mwaka 1989 alikuwa kiongozi wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF na pia kiongozi wa chama cha EPDRF tangu kilipoundwa mwaka 1991. Kabla ya kuwa waziri mkuu mwaka 1995, alihudumu kama rais wa serikali ya mpito kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1995. Zenawi alifariki dunia Agosti 20 mwaka 2012 mjini Brussels, Ubelgiji, kutokana na maambukizi kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na serikali wakati huo. Pia mwaka 2012 John Atta Mills aliyekuwa rais wa Ghana alifariki akiwa nyumbani kwake kwa mshtuko wa moyo na saratani ya koo akiwa na umri wa miaka 68. Alishinda uchaguzi wa urais mwaka 2008, alishika madaraka kwa miaka mitatu pekee. Alianzisha mikakati mingi ya kiuchumi na mageuzi ya kiuchumi yaliyomletea sifa kutoka ndani na nje ya nchi yake. Rais mwingine aliyefariki mwaka 2012 ni Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Alipata mshtuko wa moyo mwezi Aprili na kufariki siku mbili baadaye akiwa na umri wa miaka 78. Uongozi wake ulikuwa ni wa miaka 8 na alipata mafanikio makubwa katika sera zake za kilimo na chakula. Mwaka 2012, Malam Bacai Sanha, rais wa Guinea Bissau, aliugua ugonjwa wa kisukari na alifariki mjini Paris baada ya miaka 4 kama rais akiwa na umri wa miaka 64. Katika kipindi chote cha utawala wake alisumbuliwa na matatizo kadhaa ya kiafya yaliyosababisha kwenda hospitali mara nyingi. Umaru Musa Yar'Adua alikuwa rais wa Nigeria. Alifariki akiwa na umri wa miaka 58 na hii ilikuwa ni mwaka 2011, akisumbuliwa na matatizo ya moyo nchini Nigeria. Alikuwa madarakani kwa miaka mitatu pekee. Alikosekana katika kampeni za uchaguzi kwa sababu za kiafya. Baada ya kuchaguliwa kwake mwaka 2007, afya yake ilidhoofika kwa haraka na kusababisha kifo chake.
Saratani ya utumbo ndiyo iliyosababisha kifo cha rais wa Gabon, Omar Bongo. Ilikuwa ni Juni 2009 mjini Barcelona huko nchini Uhispania. Omar Bongo alikuwa ni rais kwa miaka 42 mfululizo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 72 na pia alikuwa ni kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu sana. Lansana Conte, rais wa Guinea, alifariki na ugonjwa usiojulikana akiwa na umri wa miaka 74. Alipambana na matatizo ya kisukari na maradhi ya moyo kuanzia Aprili 1984 mpaka kifo chake Desemba 2008, kwa ni rais wa pili kushika madaraka nchini Guinea. Mbali na matatizo ya afya aliyokuwa nayo, aliweza kushinda uchaguzi. Rais Pierre Nkurunziza alifariki akiwa na umri wa miaka 55. Kulingana na Balozi Willy Nyamitwe, Nkurunziza alifariki kutokana na mshtuko wa moyo, kinyume na uvumi uliokuwa ukienea. Kulingana na ujumbe uliochapishwa katika mtandao wa Twitter Agosti 8, timu ya madaktari walishindwa kunusuru maisha yake baada ya kupata mshtuko wa moyo. Tumalizie na marais waliouawa wakiwa madarakani. Joao Bernardo Vieira, rais wa Guinea Bissau, aliuawa nchini mwake Machi 2009 akiwa na umri wa miaka 69. Alikuwa kiongozi wa nchi kwa muda wa miaka 31. Mwaka 1978 alikuwa waziri mkuu na kuchukua madaraka mwaka 1980 na alitawala kwa miaka 19. Alibadilika na kuwa kiongozi wa umma na aliongoza miaka minne mingine zaidi. Mwaka 2005 alishinda tena uchaguzi wa urais. Juvenal Habyarimana, huyu alikuwa kiongozi wa nchi ya Rwanda aliyeuawa akiwa na miaka 57 baada ya kuongoza nchi yake kwa miaka 21, ambapo aliingia madarakani kwa kupindua nchi akiwa na miaka 36 na akafanya idadi ya maadui zake iongezeke. Aprili 6, 1994, akiwa kwenye ndege ambayo ilikuwa inajiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali, Rais Habyarimana akiwa na rafiki yake ambaye pia alikuwa ni rais wa Burundi, Cyprien Ntaryamira, ndege yao ililipuliwa na mili yao haikutambulika kabisa. Mauaji haya ya viongozi hawa wa juu wa serikali za nchi hizo yalichangia kwa kiasi kikubwa kuanza kwa mauaji ya kimbari Rwanda, ambayo yalisababisha vifo vingi sana. Muammar Gaddafi, huyu alikuwa rais wa Libya ambaye ndiye rais aliongoza nchi hiyo kwa kipindi kirefu zaidi, na kama angekuwa hai hadi sasa ndiye ambaye angeshikilia rekodi ya kiongozi wa Afrika aliyekaa madarakani kwa kipindi kirefu sana, akifuatiwa na rais wa Zimbabwe Comrade Robert Mugabe. Gaddafi aliingia madarakani baada ya kuupindua uongozi wa Mfalme Idris na kufanya nchi hiyo kuongozwa chini ya serikali ya jamhuri na kukaa madarakani kwa miaka 42 kabla ya kuuawa. Inaripotiwa mwaka 2011 ilitokea mapigano nchini humo ya baadhi ya watu kumpinga Muammar Gaddafi ambaye alisababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na ndipo Marekani, NATO na washirika wengine walipowaunga mkono waasi na kuiangusha serikali ya Gaddafi. Oktoba 20 mwaka 2011, Gaddafi akiwa na miaka 69 alikamatwa na kuuawa, na huo ukawa mwisho wa uongozi uliokaa kwa miaka mingi kuliko yote duniani. Rais mwingine aliyeuawa ni Laurent Kabila ambaye alikuwa na miaka 61 wakati anauawa. Alikuwa ni wa nchi ya Zaire ambayo baadaye ilikuja kuitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Laurent aliingia madarakani baada ya kuupindua utawala wa Mobutu Sese Seko ambaye naye aliingia madarakani kwa kuipindua serikali iliyopita. Kabila alikuwa ni mfanyabiashara, lakini aliamua kuacha kazi hiyo na kuamua kuingia kwenye vita ya kwanza ya Kongo DRC, na baada tu ya kumuondoa Mobutu alianza kufanya mageuzi ndani ya serikali. Mchana wa tarehe 18 Januari 2001, mmoja wa walinzi wake alimpiga risasi kadhaa na kutaka kukimbia, lakini hakufanikiwa kwani aliuawa na maaskari wengine hapo hapo. Laurent Kabila alitibiwa kwa siku mbili kabla ya kufariki. Siku 10 baada ya kifo chake, mwanaye ambaye ni Joseph Kabila alichukua nafasi ya baba yake na kuwa rais wa DRC. Melchior Ndadaye, huyu alikuwa ni rais wa Burundi na aliuawa akiwa na miaka 40. Ilikuwa ni 1993 Oktoba 21.
Melchior alikuwa rais wa kwanza kutoka kabila la Wahutu kuchaguliwa kidemokrasia nchini Burundi mwaka 1993. Watu wa kabila la Watusi hawakufurahishwa na ushindi huo, na wiki moja kabla ya kuapishwa kuingia madarakani, jaribio la kumuua lilifanyika, lakini halikufanikiwa. Hata hivyo, karibu miezi mitatu kutoka akalie kiti cha urais akauawa na jeshi la waasi wa kabila la Watusi. Cyprien Ntaryamira, huyu ni rais ambaye aliingia madarakani kuziba pengo la rais wa Burundi Melchior Ndadaye aliyeuawa Oktoba 1993. Miezi 6 tu baada ya kuingia madarakani, Cyprien mwenyewe naye akauawa. Huyu ndiye yule aliyekuwa pamoja kwenye ndege na rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana baada ya ndege yao kulipuliwa angani ilipokuwa inajiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali. Rais Mohamed Boudiaf alikuwa ni rais wa Algeria na aliuawa akiwa na miaka 73 mwaka 1992, huku ikielezwa kuwa alikuwa kiongozi mkali na hakuvumilia uzembe, na hivyo ikamfanya apate maadui wengi sana. Majaribio mbalimbali ya kumuua yalifanyika dhidi yake, na hata kuna kipindi aliamua kutoroka kwenye nchi yake ili aende kujificha na kukimbia wanaomuinda. Lakini baada ya kujificha kwa miaka 27 akiwa Morocco katika hali ya kushangaza, aliombwa kuongoza mapinduzi ya nchi yake ya Algeria na baadaye kuchukua uongozi wa nchi hiyo kama rais. Miezi minne tu baada ya kuingia madarakani, Juni 29, 1992, Boudiaf aliuawa na mlinzi wake wakati akiwa anatoa hotuba kwenye kipindi cha television, ikiwa ni mara ya kwanza kwenda nje ya Algiers kama rais. Bare Mainassara alikuwa kiongozi wa serikali ya Niger na aliuawa akiwa na umri wa miaka 49 Aprili 9 mwaka 1999. Alichukua uongozi kwa kufanya mapinduzi ya serikali, na kwa kuwa kitendo hicho kilisababisha watu wengi wamchukie, aliamua kuanza mchakato wa kufanya swala hilo la mapinduzi kuwa la kisheria. Aliamua kuandaa uchaguzi wa kidemokrasia ambao alishinda kwa asilimia 52. Wapinzani walichukizwa na ushindi huo kwani waliamini si wa kweli na kushinikiza matokeo yake yafutwe, lakini Bare hakukubali kuachia kiti hicho. Jeshi liliamua kuingilia kati swala hilo na Rais Bare aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akielekea kupanda helikopta katika uwanja wa ndege wa Niamey, na kiongozi wa mapinduzi hayo Dauda Malam Wanke akachukua kiti chake. Samuel Doe aliongoza nchi ya Liberia kabla ya kuuawa mwaka 1990 akiwa na miaka 39, ambapo kabla ya Samuel Doe kuingia madarakani, nchi hiyo ilikuwa chini ya utawala wa Marekani wenye asili ya Liberia kwa zaidi ya karne mpaka kiongozi huyo alipoongoza mapinduzi ya kijeshi aliyomuua Rais William Tolbert Jr. Mawaziri wa rais aliyeuawa pia waliuawa hadharani siku 10 tu baada ya tukio hilo la bosi wao, na Doe akawa kiongozi wa kwanza mwenye asili halisi ya Liberia na kuongoza kwa miaka 10. Mwezi Desemba mwaka 1989 kulitokea vita ya wenyewe kwa wenyewe baada ya rafiki wa zamani wa Samuel Doe, Charles Taylor, aliyekuwa amefungwa katika gereza moja Marekani, kutoroka na kuunda kikundi cha waasi na kuingia Liberia kwa nia ya kufanya uasi. Siku chache baadaye Rais Doe alikamatwa na kikundi hicho na kuteswa sana, kisha kuuawa Septemba 9 mwaka 1990, na baadaye mwili wake ulipitishwa kwenye mitaa ya Monrovia ukiwa mtupu ili watu wauone. Thomas Sankara, yeye alikuwa rais wa nchi ya Upper Volta aliyeiongoza nchi yake kwa miaka 4 tu kabla ya kuuawa akiwa na miaka 37. Sankara alipata uongozi kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi pia akiwa na miaka 33. Inaelezwa kuwa Sankara alichochea maendeleo ya uchumi kwa kiasi kikubwa sana nchini humo na hata kubadilisha jina la nchi yake Upper Volta kuwa Burkina Faso, ikiwa na maana ya nchi ambayo watu wake sio wala rushwa. Alikuwa pia rais wa kwanza Afrika kuteua wanawake kushika nafasi za juu kwenye baraza lake la mawaziri. Baada ya miaka 4 tangu aingie madarakani, Sankara aliuawa Oktoba 15 mwaka 1987 baada ya serikali yake kupinduliwa na rafiki yake wa zamani Blaise Compaore. Sankara anatajwa kuwa kiongozi aliyependwa sana na watu na hata vitabu vingi vimeandikwa kwa kumbukumbu na heshima yake. Tukamilishe na Abeid Amani Karume.
Huyu alikuwa rais wa Zanzibar tangu mapinduzi ya mwaka 1964. Aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa anacheza bao na ilikuwa ni mwaka 1972, na mtu aliyempiga risasi Abeid Amani Karume mpaka leo hakuwahi kupatikana. Hao ndio maraisi na viongozi waliofariki wakiwa bado madarakani barani Afrika. Pumzikeni kwa amani viongozi wetu. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama, mimi jina langu ni Omar Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.